Akwambia niliona watu wakiishiwa pumzi. Ni kama ugonjwa ulitokea 2024, lakini ilikuwa ni ugonjwa watu kuishiwa pumzi brother. Dondoka. Jua lilishuka, moto kwa moto, pumzi zilikatika, mambo makubwa, mambo magumu, watu wanazimia, watu wanazimia, watu wanazimia. It's like a certain kind of a virus which came across the earth. Ni kama aina fulani ya kirusi kilikuja duniani, lakini watu wakawa wanaishiwa pumzi. Mungu anasema nimekuombea wewe ili imani yako, kwa sababu anajua mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kama wewe ambavyo unaishi kwa kutumia pumzi na imani. Kwenye ulimwengu wa roho pumzi ni nini? Ni imani. Kwa hiyo inawezekana ukawa na pumzi ya kimwili lakini una imani, maana umekufa. Kwa hiyo watu wengi ambao wataishi 2024 ni wale ambao wana pumzi ya kiroho itoe nini? Imani. Kwa hiyo kama hauna pumzi ya kiroho iitoe imani, hauwezi kusurvive. Kwa sababu ili uweze kuishi 2024 lazima uwe na imani. Na imani ndio pumzi yenyewe. Kwa hiyo nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Wewe shida yako unataka tu imani. Yesu alikuwa anaombea tu imani, alikuwa anaombea pumzi ya kiroho.